Lakini cha tatu, kocha kaka yake ambaye kwa mujibu wa yeye kupitia voice note alizungumza na kaka, alisema kwamba yeye na kaka yake hata akifa hawazikani, lakini kaka yake maana yake huyo ni mpinzani wake namba moja. Kidini ni kosa kubwa kwa sababu Mungu, Mtume Muhammad anatuambia anayevunja udugu na ndugu yake basi huyo ni ana matatizo. Lakini yeye amezungumza kwamba yeye na kaka yake hata ikitokea amekufa hawezi kuzikana naye. Lakini chingine, tumemwona Uzaifa ambaye alikuwa akimsimamia yeye amekuja kwenu. Kwa hiyo watu wengi wakijumlisha haya matukio na namna yeye anavyozungumza, kuna watu wanataka kushusha ufalme wake na vitu vingine kadha wa kadha, watu wanakufikirieni nyinyi. Na haya matukio yote nyinyi ndio mmekuwa mkihusika nayo.
Yeah.
Yanakuja kama bahati mbaya kwenu ama ni plani yenu kwamba tunamtaka huyu, tunamtaka huyu, tunamtaka huyu. Huenda nyinyi mkawa mnajitengenezea nafasi yenu kwa target zenu, lakini jamii au yeye akawatizama nyinyi kama maadui wake kwa namna ambavyo mnachukua nafasi yake.
Kwanza kabla ya kuzungumza chochote, kwanza ningependa kuongea na ndugu yangu Hassan. Napenda nimsihi nizungumze naye sasa kirafiki. Nazungumza naye kama ndugu yangu kirafiki, katika njia ya kwa uzuri kabisa, kwa wema kabisa. Nilipata kusikia hiyo clip akizungumza juu ya ndugu yake Hamisi. Sijui, nafikiri ni masuala ya kifamilia zaidi, lakini namuomba sana Hassan, namuomba ndugu yangu, na namkumbusha na kuikumbusha nafsi yangu. Yeye ni Muislamu na dini anaijua vizuri sana. Hakuna dhambi kubwa brother kama kuvunja udugu. Miongoni mwa dhambi kubwa ambayo mwanadamu hatuangaliwa kwa jicho la huruma na Mwenyezi Mungu ila kuvunja udugu. Kwa hiyo namkumbusha au nawakumbusha wote wawili wakae wamalize hizi tofauti zao za kifamilia. Mwanadamu si mkamilifu, ukamilifu anao Mungu peke yake.
Yake.
Kwa hiyo udhaifu wa mwanadamu ni dhahiri kwamba lazima muda wowote anafanya makosa. Kwa hiyo kupitia kipindi chako hiki nazungumza na ndugu yangu Hassan, kama atabahatika kunisikiliza Hassan, na kuomba kama rafiki yako, mwenzako, mdau wa ngumi, kabla Mwenyezi Mungu hakuchukua roho zetu brother, na kuomba sana, na kuomba, natumia kauli hii ya kiungwana kabisa, na kuomba jitahidi sana hili swala kati yako wewe na kakako, embu limalizeni. Nyinyi ni ndugu tu, haitatokea siku eti itabadilika msiwe ndugu. Nyinyi ni ndugu, mmezaliwa, mama yenu ni mmoja. Jaribuni kukaa myamalize haya. Endapo mmoja atakufa ilhali bado kuna mafundo huko mbele tunapokwenda, hali itakuwa ni mbaya zaidi. Hassan ndugu yangu, nakuomba sana, kaa na brother, lakini Hamisi vile vile kocha, kaa na ndugu yako, jaribuni kuimaliza hii hali. Huu ni wasia tu nimeutoa kwa Hassan.
Sio kutoka kwa Hassan
Hayo mengine Mafia tunafanya kazi na kila mtu brother, kila mtu, milango na milango iko wazi.
kabisa.
Na unapoona mtu ana maono mazuri, ambapo anaweza akaja na maono yake mazuri na akaongeza kitu kwenye labda taasisi yako fulani au kwenye kile ambacho wewe unakifanya, kwa nini usiwe naye? Kwa nini usiwe naye? Kwa hiyo wapo watu ambao wanaiangalia Mafia mbali zaidi, mbali zaidi, na wakavutiwa. Akija, kwa nini usimpokee? Kwa hiyo ile hali yetu ya kufungua milango kwa kila mtu, tunapokea watu wote, si brother, ambaye atakuwa na maono mazuri, anataka kuifikisha Mafia kwa mchango wake japokuwa mdogo tu ifike sehemu fulani, tunamkaribisha. Hudhaifa ni mtu mzuri sana, ni mtu mzuri, na tulikutana naye nafikiri Tanga vile vile, hata hapa Dar es Salaam tumezungumza naye, ni mtu mmoja mzuri sana, na wala hakumzungumzia Hassan, hakumzungumzia Hassan. Tulikaa naye tukazungumza naye mengine kabisa. Sisi baada ya kumwangalia Hudhaifa tunaona ni mtu ambaye brother, yule mtu ni mtu mmoja muhimu sana sana.
Kule kashindwaje?
Hebu sifahamu, nafikiri tafuta siku tu umwite hapa uzungumze naye, umuelewe, umhoji maswali, atakueleza vizuri zaidi.
Kwa hiyo kumzungumzia kiundani zaidi mimi nitashindwa, kwa sababu yeye ndo mtu pekee ambaye anaweza akajizungumzia vizuri zaidi kuliko mimi. Kwa hata haya mengine haya maono ya watu labda kumhusisha Hassan na sisi, hao watu hao pengine utakapouliza wewe, watakapokufungulia ni watu pekee ambao wanaweza kukufungulia vizuri zaidi kuliko mimi nitakapojibu. Kwa hiyo ninavyojua kwamba Hassan ni bondia mzuri, anajifahamu, arudi tu, arudi, aishi maisha yake, aishi maisha yake. Nje kuna ushabiki mwingi sana.
Kabisa.
Yes, aendeleze career yake, afike malengo, na akitumia njia hiyo atafika mbali sana Hassan. Na mimi binafsi Hassan sina shida naye, hata kama ananitazama hivi sasa najua sina shida naye Hassan, niko naye vizuri.
Tuje kwa ndugu yenu, mnasaba wenu, of course anaweza pia akawa mpinzani wenu kwenye biashara, Hassan Mwakinyo. Kwenye interview zake nyingi ambazo amefanya hizi karibuni amezungumza kuna watu wanataka kuvunja utawala wake na kuweza kutengeneza utawala wao. Ameongea vitu vingi sana kuielimisha jamii kwamba vita anaopigana ni vita kubwa sana. Watu wengi wakawatizameni nyinyi baada ya posti ya kuwa na udhaifa. Watu wakaona udhaifa ni miongoni mwa watu ambao wamesababisha Hassan amekuwa pale. Aidha Hassan anaweza kakiri hadharani, lakini anaweza akakataa hadharani, lakini akikaa mwenyewe ndani hilo alifichiki. Tunafahamu udhaifu alivyotoka naye. Yuko Mafia huku Hassan analalamika kwamba kuna watu wanataka kuvunja utawala wake. Na watu wa Tanga mna roho mbaya. Ameweka wazi kwamba nyinyi watu wa Tanga mna roho mbaya, ampendani by nature, mnaweza mkatabasamiana usoni lakini kama mnakunjiana. Watu wengi wameunganisha doti kwenu, nyinyi ndio mnaonekana wapinzani namba moja ambaye mnataka kumshusha yeye pale alipo, na ameomba amezungumza kwa huruma kubwa sana kwenye halaiki ya mashabiki na wananchi wa Tanzania. Hizi stories zikoje kwenu, lakini pia vipi kuhusiana na udhaifa,
Unaposema kwamba anasema kuna watu wanataka kuvunja,
utawala wake, ufalme wake?
unafikiri wewe ni kina nani? Labda kawaweka wazi ni kina nani? Mimi sijui nani.
Hapana, ndio.
Kama ulivyokuwa wewe hujui, na mimi sijui vile vile, sifahamu vile.
Lakini nadharia si zipo.
Nadharia kila mtu anaweza akazipeleka na kukujua yeye. Wengine watazipeleka huku, wengine hawatazipeleka huko, kwa kuna kupishana fulani.
Kilichofanya watu watafsiri nyinyi, kwa sababu sende zake ilikuwa ndefu, kwamba watu wa Tanga mna roho mbaya, ampendani. Mafia chimbuko lake umetuambia ni Tanga, na we ni mtu wa Tanga, na yule alikuwa ni familia yenu kabisa. Bwana Mrisho ni mtu wa Tanga na ni familia. Kwa hiyo watu wakaunganisha doti,
Mi kwanza ni kujibu katika hili kiufupi, mimi kwa kweli maisha ya Hasani siyafahamu kwa undani, siyafahamu kwa sababu sijaishi naye Hasani, sijaishi naye, namuona, tunaonana, tunasalimiana vizuri, lakini kuwa naye karibu, kuishi naye ukamfahamu ni mtu namna gani, kweli simfahamu vizuri, na nitakuwa nakosea kama nikiamua sasa hivi kuweza kumzungumzia Hassan kwa sababu simfahamu. Naweza nikaongea kitu ambacho pengine hakitampendeza. Na mimi nikwambie brother, Hassan mimi niko naye vizuri sana, huwezi amini. Hata mwenyewe ukimuuliza bana, vipi unamzungumziaje Ali? Mimi Hassan niko sina shida naye Hassan, tuko vizuri kabisa sana tena. Hassan wakati mama yake anaumwa, mimi nilikutana naye Tanga, tukazungumza vizuri kabisa, na bibi mkubwa anaumwa, tukaenda nyumbani kwake pale kwa mzazi wake kabla hajafariki, Mwenyezi Mungu amsamehe mzazi wake. Nikamuona mamake mzazi, nikasalimiana naye wakati yupo katika hali kidogo sio nzuri. Kwa hiyo ukaribu wangu mimi na Hasani uko vizuri sana. Mimi sina shida naye Hasani.
ile ana shida na kampuni,
Sijui, pia sijui kwa sababu hata yeye mwenyewe hajaweka wazi hilo kwamba labda nina shida na watu fulani.
sababu alishawahi kukataa kucheza fight kwa sababu ya kampuni yenu,
Alikataa kucheza kwa sababu mbalimbali zilizojitokeza.
na kampuni yenu ikiwemo.
Sasa pengine labda ukipata nafasi siku kukaa naye chini ukamuuliza hivi kuna shida gani, akipoint Mafia moja kwa moja, bana nina shida na watu hawa, hapo sasa pengine naweza nikajibu kitu.
Lakini so far mimi sikumsikia kuiattack Mafia directly kwamba na shida na watu hawa na nini na nini.
Sasa hivi watu wanaogopa kuwataki moja kwa moja kwa sababu kuna mambo ya kisheria.
Sasa unajuaje unafikiri?
Mafia mnaweza mkakimbilia mahakamani, kachafua brandi, vitu vikawa vingi.
Mimi sidhani kama Hassan ana shida na sisi, sidhani. Siamini katika hilo. Siamini katika hilo. Labda mpaka atakapotoka aseme hadharani watu wakamsikia, lakini ni mtu ambaye anajielewa sana sana.
Lakini watu wa Tanga mna roho mbaya.
Roho mbaya ipo kila mtu brother.
Yeye amemention Tanga sasa. Tuzungumzie nyinyi wa Tanga.
Tanga kuna mabondia wengi, Tanga kuna watu wengi sana. Kwa sababu hata angalia Mafia Boxing iko wapi? Iko Tanga. Ipo Tanga.
Iko Dar es Salaam.
Iko Dar es Salaam.
Chimbuko lake ni Tanga.
Sawa, lakini ipo Dar es Salaam, haiko Tanga. Kwa nini nikasema watu wa Tanga na roho mbaya? Anajua yeye ni kwa sababu gani.
Watendaji wa Mafia nyinyi ni asili yenu ni Tanga, na mara nyingi huwa mnaenda kufanya sherehe kule.
Wote wako Dar es Salaam. Sasa angalia nikwambie. Mfano mimi sisi hapa ambapo sisi viongozi wa juu, mimi na brother, sisi mimi nizaliwa Ilala Mtaa Utete, lakini wazazi wangu wametokea asili kule ni kwetu.
Tanga.
Sawa? Lakini nimezaliwa Mtaa Utete Ilala, nyumba namba 46.
Utete.
Maisha yangu yote darasa la kwanza mpaka la saba ni Boma Primary School. Sekondari Al Haramain nimesoma pale. Kwa hiyo mimi maisha yangu ni Dar es Salaam, ila wazazi wangu wametokea mkoa, ndo asili.
Tanga.
Kwa hiyo anapotaja watu wa Tanga, nafikiri ingekuwa ni bora zaidi hilo swali au hilo swala akaulizwa yeye kamkusudia nani. Otherwise itabaki kuwa katika mabano tu. Tanga kuna watu wengi brother, kwa sababu huwezi kujua yeye anapitia mangapi mbali ya mambo yake ya ngumi, anapitia mangapi katika maisha yake, anakutana na nini katika maisha yake.
Ngapi?
Pengine kuna mambo yanamsibu yanamkuta ambayo yako nje ya mchezo wake huu wa ngumi, kwa sababu yule ni mtu maarufu, watu wanamfahamu vizuri sana, huwezi jua vitu vingapi vinamsibu.
Mzee wa Kingumi.
Kwa akisema watu wa Tanga wana roho mbaya, hatujui kamlenga nani, kamlenga.
Nani?
Kwa hiyo itabaki kuwa katika brackets, katika mabano, hii tutamwachia mwenyewe kamkusudia nani.
Na wewe ina kwa namna unavyoishi na watu wa Tanga unaiona hiyo roho mbaya?
Kwamba watu wa Tanga wakarimu sana, katika moja ya mikoa ya watu wakarimu Tanga. Unajua pwani kuna watu wakarimu sana. Pwani kuna watu wakarimu sana. Kiasi kwamba huwezi ukaukuta ukarimu huu katika mikoa mingine. Wewe hata angalia matukio ya kinyama yanayotokea katika nchi hii. Angalia takwimu yanayotokea katika mikoa gani? Kwa nini isiwe Tanga?
Kaskazini huko.
Kwa nini isiwe Pwani? Ni dhahiri kwamba hii mikoa ya Pwani ni mikoa ya kisa ya watu wastaarabu. Roho mbaya ni tabia ya mtu. Roho mbaya ni tabia ya mtu. Inaweza wewe ukaishi Dar es Salaam ukawa mkazi wa hapo, umezaliwa hapo, ukawa na roho mbaya. Unaweza ukaishi Mwanza, ukaishi Mbeya, Singida, kokote kule ukawa na roho mbaya. Ni tabia tu ya mtu. Kwa hiyo unapojumuisha watu wote, mimi siungi mkono hilo. Unapojumuisha watu wote kwamba watu fulani, watu wa mkoa fulani wana roho mbaya, hapana, ile ni tabia ya mtu binafsi. Kwa hiyo hapo lazima kidogo tujaribu kuchomoa chomoa kidogo.
Okay. Chumo.
Kwa hiyo roho mbaya ni tabia ya mtu mwenyewe binafsi. Yes, unaweza ukaishi nje ya Tanga ukawa na roho mbaya vile vile. Roho mbaya ni tabia tu brother, tabia tu.
Sawa.
Yes.
Na hiyo inakuumeni kila anachokizungumza Hassan, mtu anayetakiwa, kampuni ambayo watu wa kwanza wanaifikiria ni Mafia. Kwa bahati kuzungumza sana watu wanafikiria huku Mafia vipi?
Labda kwa nini? Labda kwa nini? Hebu nijibu hilo.
Labda
Kwa nini labda watu wanapeleka dhana yao kwa Mafia baada ya kuzungumza yubana, lakini dhana zinakwenda kwa Mafia? Ni kwa sababu gani labda? Unavyotazama wewe ni kwa nini?
kwanza kwa sababu aliwahi kukataa kucheza kwenye kampuni yenu, lakini pili, mliwahi kumchukua bondia kutoka kwake, lakini cha tatu, kocha kaka yake ambaye kwa mujibu wa yeye kupitia voice note alizungumza na kaka, alisema kwamba yeye na kaka yake hata akifa hawazikani, lakini kaka yake maana yake huyo ni mpinzani wake namba moja. Kidini ni kosa kubwa kwa sababu Mungu, Mtume Muhammad anatuambia anayevunja udugu na ndugu yake basi huyo ni ana matatizo. Lakini yeye amezungumza kwamba yeye na kaka yake hata ikitokea amekufa hawezi kuzikana naye. Lakini chingine, tumemwona Uzaifa ambaye alikuwa akimsimamia yeye, Amekuja kwenu. Kwa hiyo watu wengi wakijumlisha haya matukio na namna yeye anavyozungumza, kuna watu wanataka kushusha ufalme wake na vitu vingine kadha wa kadha, watu wanakufikirieni nyinyi. Na haya matukio yote nyinyi ndio mmekuwa mkihusika nayo.
Yeah.
Yanakuja kama bahati mbaya kwenu ama ni plani yenu kwamba tunamtaka huyu, tunamtaka huyu, tunamtaka huyu. Huenda nyinyi mkawa mnajitengenezea nafasi yenu kwa target zenu, lakini jamii au yeye akawatizama nyinyi kama maadui wake kwa namna ambavyo mnachukua nafasi yake.
Kwanza kabla ya kuzungumza chochote, kwanza ningependa kuongea na ndugu yangu Hassan. Napenda nimsihi nizungumze naye sasa kirafiki. Nazungumza naye kama ndugu yangu kirafiki, katika njia ya kwa uzuri kabisa, kwa wema kabisa. Nilipata kusikia hiyo clip akizungumza juu ya ndugu yake Hamisi. Sijui nafikiri ni masuala ya kifamilia zaidi, lakini namuomba sana Hassan, namuomba ndugu yangu, na namkumbusha na kuikumbusha nafsi yangu, yeye ni Muislamu na dini anaijua vizuri sana. Hakuna dhambi kubwa brother kama kuvunja udugu. Miongoni mwa dhambi kubwa ambayo mwanadamu hatuangaliwa kwa jicho la huruma na Mwenyezi Mungu ila kuvunja udugu. Kwa hiyo namkumbusha au nawakumbusha wote wawili wakae wamalize hizi tofauti zao za kifamilia. Mwanadamu si mkamilifu, ukamilifu anao Mungu peke yake.
Peke yake.
Kwa hiyo udhaifu wa mwanadamu ni dhahiri kwamba lazima muda wowote anafanya makosa. Kwa hiyo kupitia kipindi chako hiki nazungumza na ndugu yangu Hassan, kama atabahatika kunisikiliza Hassan, na kuomba kama rafiki yako, mwenzako, mdau wa ngumi, kabla Mwenyezi Mungu hakuchukua roho zetu brother, na kuomba sana, na kuomba, natumia kauli hii ya kiungwana kabisa, na kuomba jitahidi sana ili swala kati yako wewe na kakako embu limalizeni. Nyinyi ni ndugu tu, haitatokea siku eti itabadilika msiwe ndugu. Nyinyi ni ndugu, mmezaliwa, mama yenu ni mmoja. Jaribuni kukaa myamalize haya. Endapo mmoja atakufa ilhali bado kuna mafundo huko mbele tunapokwenda, hali itakuwa ni mbaya zaidi. Hassan ndugu yangu, nakuomba sana, kaa na brother, lakini Hamisi vile vile kocha, kaa na ndugu yako, jaribuni kuimaliza hii hali. Huu ni wasia tu nimeutoa kwa Hassan.
Sio kutoka sana
Hayo mengine Mafia tunafanya kazi na kila mtu brother, kila mtu, milango na milango iko wazi.
kabisa.
Na unapoona mtu ana maono mazuri, ambapo anaweza akaja na maono yake mazuri na akaongeza kitu kwenye labda taasisi yako fulani au kwenye kile ambacho wewe unakifanya, kwa nini usiwe naye? Kwa nini usiwe naye? Kwa hiyo wapo watu ambao wanaiangalia Mafia mbali zaidi, mbali zaidi, na wakavutiwa. Akija, kwa nini usimpokee? Kwa hiyo ile hali yetu ya kufungua milango kwa kila mtu, tunapokea watu wote, si brother, ambaye atakuwa na maono mazuri, anataka kuifikisha Mafia kwa mchango wake japokuwa mdogo tu ifike sehemu fulani, tunamkaribisha. Hudhaifa ni mtu mzuri sana, ni mtu mzuri, na tulikutana naye nafikiri Tanga vile vile, hata hapa Dar es Salaam tumezungumza naye, ni mtu mmoja mzuri sana, na wala hakumzungumzia Hassan, hakumzungumzia Hassan. Tulikaa naye tukazungumza naye mengine kabisa. Sisi baada ya kumwangalia Hudhaifa tunaona ni mtu ambaye brother, yule mtu ni mtu mmoja muhimu sana sana.
Kule kashindwaje?
Hebu sifahamu, nafikiri tafuta siku tu umwite hapa uzungumze naye, umuelewe, umhoji maswali, atakueleza vizuri zaidi. Kwa hiyo kumzungumzia kiundani zaidi mimi nitashindwa, kwa sababu yeye ndo mtu pekee ambaye anaweza akajizungumzia vizuri zaidi kuliko mimi. Kwa hata haya mengine haya maono ya watu labda kumhusisha Hassan na sisi, hao watu hao pengine utakapouliza wewe, watakapokufungulia ni watu pekee ambao wanaweza kukufungulia vizuri zaidi kuliko mimi nitakapojibu. Kwa hiyo ninavyojua kwamba Hassan ni bondia mzuri, anajifahamu, arudi tu, arudi, aishi maisha yake.
Aishi maisha yake nje, kuna ushabiki mwingi sana.
Kabisa.
Yes, aendeleze career yake, afike malengo, na akitumia njia hiyo atafika mbali sana Hassan. Na mimi binafsi Hassan sina shida naye, hata kama ananitazama hivi sasa anajua sina shida naye Hassan, niko naye vizuri.